Mtazamaji wa Wasafi Media, kama tulivyokuwa tumekuhabarisha kwamba timu iko hapa Arusha kwa ajili ya Land Rover Festival. Timu inaongezeka.
Bwana niambie.
Mambo yanaendaje?
Uko poa?
Are you excited?
I'm very much excited, more than it. Bwana, mbona Land Rover mengi nini nini kama kawaida?
It's all about Land Rover Festival na naamini pia mme join hiyo.
Nimejoin kwa sababu tunataka tuvunje rekodi ya Wajerumani. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Paul Makonda akaniambia this go into Guinness, kitabu cha record cha dunia, kwamba ndio sehemu ambayo ulifanyika mkusanyiko wa Land Rover nyingi zaidi Tanzania.
Yes.
Right, so I'm here for it. Na Adela Musa,
Timu imeongezeka, yes.
tumekuja kuua hapa, tumekuja kuua hapa. Tumekuja kuua kwa ajili ya Land Rover. Ya, naziona nyingi. Arusha ina happen na it will happen.
Sawa.
It will happen sana.
Karibu Arusha.
Asante, mimi hapa ni nyumbani.
Ndio eh?
Yeah.
Karibu kwenye Land Rover Festival.
Of course ndo kitu kikubwa ambacho kimetuleta hapa. Na Watanzania wanaendelea kufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Of course ni issue kubwa sana sasa hivi Tanzania. Kila mtu anataka kujua nini ambacho kinafanyika na kinafanyika vipi, paredi inapigwa vipi. Jana na leo tuko hapa na tutaruka live kutoka Arusha.
Sawa, tumedhamiria kuvunja record ya Wajerumani Land Rover 632, sasa sisi tunashusha 1000.
Tunapiga 1000.
Wakati Ujerumani wanashinda mwaka 2018, kila mtu aliamini kwamba ndio mwisho, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuvunja hii rekodi. Sasa na walioamini kwamba rekodi inaweza kavunjwa walihisi kwamba inaweza kavunjwa kwa nchi za Ulaya, lakini kwa mara ya kwanza inavunjwa Afrika, Tanzania, Arusha.
Na zile pale, umeiona mizigo ile pale?
Kisongo.
Sasa zile zimeandaliwa kwa sababu ya nyinyi mzisukume. Ehe, leo ngoja nikusaidie. Nafikiri zinasukumwa sio?
Of course, hatuna mashaka.
Kuna mtu ana mashaka na lolote hapo? Sawa, nategemea.
Na mimi na usingizi.
Musa, mbona unajitetea? Land Rover.